Yale ambayo mashabiki wa Simba wanataka kuwaambia nyie watazamaji na wafuatiliaji wa Ayoma Media. Nini ambacho wanategemea mashabiki hao kwenye mchezo wao wa leo? Ligi ya mabingwa barani Afrika, hii ni robo finali dhidi ya Wydad Casablanca katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tayari mengi yamezungumzwa, maandalizi yamefanyika. Kikao jana cha Mo Dewji, rais wa heshima wa klabu ya Simba, na wachezaji, viongozi pamoja na benchi la ufundi kitakwenda kuleta manufaa leo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Simba wenyewe ule moto wao wa kimataifa tutaushuhudia. Pumzi ya moto itavutwa na Wydad Casablanca leo. Tuko na pasi milioni, karibu tuzungumze naye. Ndugu yangu, kwema?
Eh bana, fresh fire, Idi Mfaidhina.
Idi Mubaraka. Tueleze
Idi Mfaidhina, Idi Mfaidhina. Lakini baadaye saizi unaniona kimya, sio kwamba sina, lakini baadaye ndo nitakuwa nacho baada ya kupata matokeo mazuri pasi na shaka na yote yote kwa yote. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, nikiwa kama balozi wa Grant Care Tanzania Limited. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi mno. Tunaenda kwenye sikukuu kucheza na timu moja kubwa sana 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 barani Afrika, Wydad. Wako watu wengi ambao hawajawahi kuiona hii timu wakati tulikuwa tunacheza nayo, tulipobahatika kucheza nao sisi Simba Sports kipindi kile, baada ya kupata nafasi, baada ya Mazembe kumchezesha Basala Bukungu wakawa wametolewa kwa ile nafasi tukapata sisi, lakini bahati ikawa sio yetu, alitupiga 3-0. Kwa hiyo tuna mauchungu wa kukumbuka ile mechi walipotupiga zile goli 3. Sasa hivi tuko kamili gado, tuko fire, tuko moto, tumekamilika idara zote. Wana Simba ndo kama unavyotuona leo ni nyekundu tu, leo ni nyekundu, ukitaka unapiga nyeupe. Leo tuko kwenye Idi, tuko kwenye Idi, ndo kama unavyotuona dada yangu.
hali ya mashabiki ikoje huko wakiisikia Wydad Casablanca ndani ya Benjamin Mkapa?
Bana dadangu, huwezi kuamini Ayoma kama Ayoma, nyie watu wanapenda sana kufuatilia. Nataka nikwambieni leo asilimia kubwa wa mikoani leo wamekuja, wale wa Kagera wakina Amini Kilama, wale wa Kagera wale kina Amini Kilama wapo, wa Zanzibar Jabu Engineer naye Hamisi yupo naye hapo, mzee wa Petro, Licha Johnson Mbonea wa Dodoma naye yupo, watu wengi wengi wengi.
Iringa tumezungumza nao tayari.
Hata kuna jamangu mmoja yule wa London Hussein Alalei amekuja, ambaye kwa yeye ni Katavi naye ameingia hapa. Hussein Alalei mzee wa London yupo hapa, katoka Katavi kaja kwa ajili ya kushuhudia game kubwa sana. Wana Simba wana moto, wana morali, wamekamilika mikoa yote yote, asilimia kubwa wapo. Moshi wakina Amini Ani Inki nao wapo, yani asilimia kubwa wale wa mikoani ndio wamekuja hapa Lupaso leo katika kutupa sapota timu yetu ya Simba Sports. Kwa hiyo nina uhakika kwa dua za zetu, kwa kumtanguliza Mungu wetu muumba mbingu na nchi, inshallah tutapata matokeo mazuri. Target yetu ni kumtoa Raja, haijalishi tumefunga goli ngapi. Nia na mazumuni kumtoa Raja, bingwa mtetezi. Wydad, Wydad ndio nia na mazumuni kuwatoa Wydad. Kwa hiyo Wydad kama unavyojua ni timu moja nzuri, lakini tunategemea mwalimu wetu ana mbinu mbadala. Robertinho Oliveira akishirikiana na Juma Mgunda Guardiola Mnene. Wanajua leo wampange nani, acheze nani, watumie mfumo gani, tupate alama tatu nzuri bila pasi na shaka ya gharama ya kutumia nguvu kubwa wala nini dada yangu.
Mchezo ni mgumu sana kwa namna ambavyo mashabiki mnautazama na mkiwa uizungumza Wydad.
Ni mchezo ni mgumu, mchezo ni mgumu kwa vile tunacheza na wakubwa wenzetu. Sio mchezo wa kubeza, ni mchezo mgumu, lakini kwa kutumia kocha wetu Robertinho Oliveira, ni kocha ambaye anajua kila timu tunaocheza nayo tucheze kwa staili gani. Kwa pasi na shaka na yote, nina imani leo Wydad hawatuamini kitakachowatokea hapa Lupaso. Lupaso sisi lazima tutapatendea haki. Na leo lazima tutapiga pila sapeda. Pila sapeda ambayo pila sapeda ni pila ambalo lenye burudani, lenye kusafisha mioyo yetu wana Simba.
Ila gani hilo Sabena?
Yaani sapeda maana yake ni safisha, pendezesha Dar es Salaam. Kwa hiyo nimefanya kupiga short short ile slogan ya mkuu wetu wa mkoa Amos Makalla. Yeye anasema safisha, pendezesha Dar es Salaam. Si unajua Dar es Salaam mwenyewe Amos Makalla eh? Amos Makalla ndo mwenye Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi kwa mfano kama mimi ndio muasisi wa Sapeda. Yaani namkubali sana Amos Makalla, kazi anazozifanya naziona. Dar es Salaam moto, Dar es Salaam safi. Wiki iliyopita naona mwenyewe kuona kiluilui cha kijani wala cha njano, mambo ya Sapeda hayo. Kwa hiyo Amos Makalla kwa kweli namshukuru sana, kazi anayofanya naiona. Kwa hiyo ndo na mimi nazidi kumfariji kwa neno Sapeda. Kwa hiyo tutapiga pira Sapeda. Pasi mingi mingi, burudani ya kutosha, mipasi ile ile kama kawaida yetu. Milioni 5, milioni 6, vitu vya kawaida. Huku ukiangalia ball possession milioni 5, 6 Kwa 10 vitu vya kawaida, kwa sababu ball position. Kwa sasa hivi kuna mipasi mingi mingi, kuna ball position mingi mingi ya kumwagika. Kwa hiyo nina imani tutafanikiwa pasi na shaka yoyote, dada yangu.
Juzi Erasto aliupiga mwingi, Erasto Edward Nyoni. Leo mzee wa kazi amerudi, Putin.
Mwalimu yoyote atakayempanga, wale wote waliosajiliwa Simba Sports, ndio maana siku zote niko nawaambieni, aliyosajiliwa Simba Sports yote ni mchezaji mzuri. Hakuna mchezaji wa ajabu ajabu. Kwa hiyo yoyote atakayepangwa, mwalimu akiamua kwa vile Aishi Manula tu majeruhi, angekuwa yuko fiti golini angekata Salimu Aishi Manula hata angecheza hata namba 2. Vitu hivyo vinawezekana, mradi vinawezekana.
Inawezekana Manula namba 2.
Namba 2 hata Kakolanya kaka namba 3. Ulinzi tosha, wale si wanajua kucheza tu mazingira ya nyuma nyuma. Hiyo yote nategemea mwalimu ataamua leo ampange nani. Kwa hiyo acheze Putin, acheze Erasto Nyoni, Baba Tariki, yoyote atakayecheza sisi tuna imani naye. Maana yule Erasto Nyoni mimi namkumbukaga, yule nilimpaga jina la engineer. Ni mtu ambaye anajua kuengineer, kusample kitu cha aina yote na kikawa katika level inayotarajiwa. Huyo ndio Erasto Nyoni, Baba Tariki au engineer, kaka dadangu.
Mashabiki wa Simba wengine kama vile wana hofu. Vipi kwa upande wako kwa mechi hii Mwarabu anakufa na pumzi ya moto anaivuta?
Hakuna Simba ambaye atakuwa na katika ile hali ya kutaka kwamba asikitike au labda awe na hofu. Wewe ukiwa mwana Simba lazima uenjoy, lazima ufly, ndio maana unaitwa Simba. Hii logo ya mnyama Simba, mnyama Simba katika asilimia 100, 75 huwa anafeli, 25 huwa anawini. Kwa hiyo unapokuwa mnyama Simba hutaki kukata tamaa. Ndio maana mimi nakuaga na slogan yangu ile ya kusema kwamba Simba sio kuku na Simba hanyatiwi. Kwa hiyo huyo sio mwana Simba ambaye anakata tamaa, hamna. Wana Simba wote moto mchibuyu. Na ndio maana nilichokuambia watu wanakuja. Huyo kuna watu wanakuja Mau Kigamboni na familia yake inakuja yote leo kupata burudani. Leo sikukuu ya Idi watu hapa, baada ya kwenda mabichi, sio Makoko bichi, Makonda wapi huko. Watu leo bichi yetu, mtoko wetu ndio hapa leo. Hapa leo ndio mtoko.
Kama kwa Mkapa.
Lupaso.
Biriani, pira biliani, pira kachumbali au pira gani leo?
Kama kawaida, kama kawaida leo. Alo tutapiga pilau ya mawe, kachumbari ya miba, pilipili ya misumari, ya kunyweki wala kuliki kitu cha aina yoyote.
Mwarabu akitia mdomoni chungu.
Kila kitu akiliki.
Chachu, kali.
Mwarabu atakula pilau ya mawe, yeye kazoea pilau ya kawaida, tunamlisha pilau ya mawe, pilipili ya misumari.
Anaenda kutandika busati hili.
Ndio maana yake tena leo sio butati, leo anakutana na michangalawe. Sasa tuone kazi anayo leo, kazi anayo. Toki leo. Hapa Lupaso tumejipanga, tumejiamini, idara zote tumekamilika. Dua na sala tumeziweka. Nafikiri mwenyewe umeona mvua ilivyokuwa inanyesha ile. Ukimtanguliza Mungu, ukimwomba lazima akuletee kimvua mvua kidogo katika kusafisha safisha nyota na mambo mengine. Ndio kama unavyoona dadangu. Tuko Kamerigado, tunajamini wana Simba, tuko fire, tuko moto, tuko moto hapa leo. Dada, makampuni mbalimbali umesikia naingia eh? Watu wapo hapa Grant Care wote, Swebe Mambage Grant na familia yake.
Hali ya hewa inawaruhusu nyie kufanya vibe kama mashabiki na kuhakikisha kwamba Wydad wanavuta pumzi ya moto ndani ya uwanja, lakini pia wakigeuka hivi kwa mashabiki.
Nachoambia tena wana Simba leo kwa mara ya kwanza. Leo kwa mara ya kwanza wataona vibe kama lote kuliko mechi zote zilizopita. Tuna vibe moja kubwa sana, vibe kubwa mno. Kwa hiyo nachoambia wana Simba leo waje kwa wingi, waje kwa wingi, wakakate tiketi muda huu waje uwanjani. Tuna vibe la kufa mtu. Kuna ile mitarumbeta imetoka zake Scotland hiyo. Imetoka zake Scotland. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi na wote, waje kwa wingi tupate burudani. Sina pressure nikiwa kama balozi wa Grant Care, pasi na shaka. Nafikiri kama unavyomuona mwanangu Mzalamu naye kaja leo kapiga nyekundu kama mimi. Yeye kaja kwa ajili yangu mimi na wote tumekuja hapa bila yani mimi niko naye pacha wangu huyo.
Mzaramo unaitwa bana hapa na ndugu yangu. Mzaramo sogea hapa, tumekuona tunakuzumu. Pasi milioni, sisi tukushukuru sana. Hebu tukaribishe ndugu yako.
Anakuja huyo ndugu yangu mimi, huyo ndugu yangu mimi lazima afike hapa.
Basi hapa tupige maneno. Mbona kama unataka kukimbiana?
Huyo ndugu yangu mimi lazima nilipo mimi na yeye ndio yupo hapo hapo. Ndugu yangu mimi alipo yeye na mimi ndio nipo. Huyo kama ngozi na nguo.
Sawa.
Mimi na yeye kitu kimoja yani. Zomo zomo kuzomola sunga, dinya dinyala.